Majina yangu naitwa Mwalimu John Pambalu, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, na hapa tumekutana hapa katika maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuweza kukumbuka siku ya demokrasia duniani ambayo kwa taifa letu la Tanzania wanao host tukio hili ama event hili ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu cha Tanzania pamoja na NDI, Taasisi ya Demokrasia Tanzania, na wadau mbalimbali wa demokrasia ikiwa ni vyama vya siasa, viongozi wa dini, watu wenye ulemavu pamoja na jumuiya za kimataifa. Tumekuwa na mabalozi kutoka mataifa mbalimbali. Tuko hapa tunajaribu kuangalia ustawi wa demokrasia katika taifa letu, tukiangazia zaidi maeneo ya vijana, tukiangazia zaidi maeneo ya watu wenye ulemavu pamoja na wanawake kwa kiwango gani. Kwa hiyo tuko hapa tunajadili, na kuanzia mzungumzaji wa kwanza mpaka anaendelea muda huu wote tumeangazia changamoto ambazo zinakabili ukuaji wa demokrasia katika taifa letu. Moja kati ya changamoto ambayo imejadiliwa hapa ni kutokuwa na mgombea binafsi, kwamba tungekuwa at least tuna mgombea binafsi, watu wenye nia ya kugombea wasingekuwa lazima wapite kwenye vyama vya siasa. Hiyo ni changamoto ambayo tumeiona kwamba wakati mwingine vyama vya siasa vinaminya uhuru wa vijana kushiriki katika masuala ya kidemokrasia. Kwa hiyo uwepo wa wagombea binafsi ungeweza kupanua wigo wa vijana, watu wenye ulemavu na wanawake kuweza kushiriki katika demokrasia. Jambo lingine ambalo tumejadiliana hapa na baadhi ya mabalozi wameraise ni issue ya usalama wa wanasiasa katika taifa letu la Tanzania. Kama mnavyoona matukio ya utekaji pamoja matukio ya mauaji ya watu ambao wana misimamo ya kisiasa limekuwa ni tatizo kubwa sana. Hii wiki nzima lina surface katika dunia yetu ama katika ulimwengu wetu wa kisiasa hapa Tanzania. Nao vitendo hivyo kama havitodhibitiwa vitaathiri sana ushiriki, kwa sababu wanawake panapotokea sehemu ambayo pana matukio yenye kuogopesha, mara nyingi wanaoingia baridi ni wanawake, watu wenye ulemavu pamoja na vijana pia. Kwa hiyo hilo nalo tumeliona kwamba ikiwa demokrasia yetu ya Tanzania ikienda pamoja na kushamili kwa haki ya kuishi, kushamili kwa utawala wa sheria, vinaweza kusaidia kwa kiwango kikubwa sana kuinua ushiriki wa vijana, watu wenye ulemavu na wanawake kwenye ulimwengu wa siasa za Tanzania. Chadema kwa kweli ni wahanga wakubwa wa matukio ya utekwaji. Tunavyozungumza, yule kijana anaitwa Chaula si wa chama chetu, sina kumbukumbu, aliyechora picha ya rais akaichoma amepotea sasa. Dionizi Kipanya mwenezi wetu wa Chadema jimbo la Sumbawanga ama wilaya ya Sumbawanga naye amepotea. Wakina Deusdedith Soka, Mlai pamoja na Frank Mbise wamepotea. Sisi ni wahanga, sisi ni wahanga. Ndio maana kupitia mwenyekiti wetu wa chama tumetoa ultimatum kwamba kufikia tarehe 21 watu waliopotea wao wamekwisha kupatikana, ama wakiwa hai ama wakiwa wamekufa, wao wamepatikana. Lakini pia tumetoa wito kwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, IGP, waziri wa mambo ya ndani, tumetoa wito kwa DCI pamoja na mkurugenzi wa usalama wa taifa kwamba wawe ama wamewajibika ama wamewajibishwa na mamlaka zao za uteuzi, ikiwa ni njia ya kuadvocate kuhusiana na haki ya kuishi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mkakati gani tulionao ni kujiandaa na maandamano ya tarehe 23 ya mwaka huu, ya mwezi huu tarehe 23. Na katika hilo hatuna hofu yoyote, kwa sababu ama ukizungumza utakufa, utakamatwa kama mzee Ali Kibao, ama ukienda unaweza ukafa vile vile. So hatuna sababu ya kuendelea kuogopa sasa. Kitu kikubwa ambacho kama chama tunakipigania kwa sasa ni haki yetu ya kuishi na haki ya kutopotezwa, kuendelea kuexist, kwa sababu kama hatutakuwepo hatutoshiriki kwenye uchaguzi. Kama hatutakuwepo hatutoshiriki kwenye uchaguzi. So we have to fight for it. Lazima tupiganie haki ya kuishi na hilo mbele zaidi tutakuwa na kamati kuu ya chama chetu. Mwenyekiti ameshaitangaza kamati kuu ya chama chetu. Katika hilo tutakuja na mkakati wa pamoja. Ukiniuliza ni yale ambayo tulijadiliana, mwenyekiti akayazungumza, lakini kwa kina zaidi tutakuja na msimamo wetu kuhusiana na hili jambo.
Hivyo. Lakini na mimi kama kijana nitoe wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya mambo yanaharibu utawala wake, haya mambo ya mauaji, ama anataka ama hataki mwathirika, pamoja na kwamba sisi tunapotea, lakini mataifa yote ambayo yameingia kwenye umwagaji damu, watawala hawajabaki salama. Kwa hiyo kwa hii trendi, rais kuondoka madarakani itakuwa jambo haliepukiki kabisa, kwa sababu ukimsikiliza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi anakuambia utekaji una miaka 5, and the president there, she is there. Yeye ndiye amiri jeshi mkuu, mkuu wa vikosi vyote vya ulinzi, she there. Katibu mkuu wake wa Chama cha Mapinduzi anasema kwa muda wa miaka 5 watu wameendelea kutekwa katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wanachadema, hatuna sababu ya kuogopa. Zamani tulikuwa tunaogopa polisi, tulikuwa tunaogopa watekaji, lakini nao unaweza ukauawa hata bila hatia yoyote. Nitoe wito kwa Watanzania wote kwamba kupigania haki ya kuishi ni wajibu wetu wa pamoja. Sisi tuna haki ya kuishi kama binadamu, tuna haki ya kuishi kama watu kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo wasiogope kujitokeza tarehe 23 kudemand for the right. Uwepo wa Samia madarakani kikatiba haumaanishi awe mzembe hata kwenye kulinda haki ya kuishi ya watu wake. Yani kuwepo tu, just you existing, yani nipo tunaishi, watu wanakufa, president anajitokeza anasema drama hizo, drama. Can you have a such kind of president of the country? Na mkasema we are happy to have this president. Anaweza akawa happy tu kwa mafisadi ambao uwepo wake wananufaika na utawala wake, lakini sisi kama hatuoni kwamba kuna haki ya kuishi, anaweza akatutendea haki tu kwa kusema jamani, nimejaribu sana, naona nimeshindwa kupambana na wauaji na watekaji kwenye nchi yangu, for a goodwill nina withdraw kutokana na hili tatizo, apatikane mtu mwenye uwezo wa kuiongoza nchi yetu kwenye kipindi cha haki na amani kwenye taifa letu.
Ninyi mnasema Samia must go kwa kutumia taratibu gani za kisheria na kikatiba?
Nchi yetu ina sheria na katiba na masuala ya kisiasa. Samia must go, it's a political statement. It's a political statement. A political statement mara zote tunaangalia for the well-being of our country. So kisiasa sisi tunaona we are right, kwa sababu nimesema katiba hailazimishi wewe uendelee kuwepo madarakani hata kama kazi imekushinda. Kama mawaziri wanawajibika, na sisi tunaona Samia ana uwezo wa kujiwajibisha yeye mwenyewe kwa kushindwa kuchukua hatua ya kulinda raia wake. Kwanza polisi ndio watuhumiwa namba moja. Yani sisi swala la polisi kujichunguza it's none of our business. Sisi hatukubaliani na watuhumiwa namba moja. Hebu can you imagine eti uchunguzi wa huu na Awadhi yumo. Awadhi aliyechukua miwani ya katibu mkuu wa Chadema akaivunja vunja. Watu wake wakampiga, wakamuumiza. Eti na yeye unakuta eti na yeye yumo, na yeye yumo, eti na yeye anachunguza eti matukio ya huu ni mzaha kwenye taifa, huu ni mzaha kwenye taifa. Au polisi wanajipa jukumu ambalo sio lao. Wao wamekuwa watuhumiwa wa utekaji, wamekuwa watuhumiwa wa mauaji. Fikiria ishu ya Kombo Mbwana. Tunamtafuta Kombo na wenyewe wanachora arabi ya kumtafuta Kombo. Hawana, eti wanadai hawana Kombo. Siku ya 29 wanajitokeza wanasema tunaye. Alafu wanakuambia eti sisi ni wachunguzi. No. Sisi tunasema kwamba tunataka uchunguzi, lakini uchunguzi ufanywe na jumuiya za kimataifa. Tumependekeza shirika la jeshi la polisi la Uingereza litusaidie kufanya uchunguzi, kwa sababu hawa watu, rais mwenyewe alipokuwa kule Simiyu aliwahi kusema kama wanaotuhumiwa ni polisi hawawezi wakajichunguza wao wenyewe. From nowhere leo anasema kwamba anavielekeza vyombo vya ulinzi na usalama vile vile vinavyotuhumiwa eti vijichunguze. Haiwezekani. Polisi kuamua kujichunguza ni kutaka kuficha ukweli wa mambo. Kwa hiyo sisi wito wetu uko pale pale, tunahitaji jumuiya za kimataifa ambazo ni independent, na tumependekeza jeshi la polisi la Uingereza litusaidie kufanya uchunguzi wa matukio haya ambayo katibu mkuu wa CCM anakiri kwa miaka 5 watu wanapotezwa kwenye nchi yetu. Hatua ya watuhumiwa kujichunguza unasema ni dhamira njema. That is deception. Kasome kitabu cha The Art of War. Wakati mwingine watawala wanatumia deception.
Ile ni kauli yenye lengo la kulisafisha jeshi la polisi. Yaani kauli yake ya kwamba hata sisi tumeumizwa. Kwanza watu wanatofautiana sana. Ukimsikiliza Masauni anakuambia waliotekwa wazidi 8. Ukimsikiliza rais wa nchi anakuambia hizi ni drama. Ukimsikiliza spika wa bunge anasema wengine wamesafiri hawajulikani waliko. Ukimsikiliza katibu mkuu wa CCM anasema ni zaidi ya 100. One institution haina jibu linalojitosheleza. They are not serious to protect the human being in our country. Kwa hiyo hatukubaliani na hiyo deception, hatukubaliani nayo kabisa. Ukimsikiliza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ni wazi kabisa kwamba tamko lake lilikuwa ni tamko la kimkakati kabisa la kuiondoa polisi ambao ni watuhumiwa namba 1 katika tuhuma namna hii. Mwenyekiti wetu wa chama amesema kwa niaba yetu hata sisi tuko tayari kutoa, yani sisi kama taasisi tuko tayari kutoa ushirikiano, lakini sio kupeleka taarifa kwa watuhumiwa. Hiyo hapana.